Actually maandalizi yanaendelea vizuri hapa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na ni maandalizi kabambe kwa sababu aina ya mchezo ambao tunakwenda kukutana nao dhidi ya Simba Sports Club ni mchezo ambao unavuta ni kuvute, ni mchezo ambao kila mmoja nadhani anajua timu zetu hizi mbili zinapokutana, basi mchezo unakuwa si wa kawaida, kwa maana unakuwa na tension ya aina yake, unakuwa pia na majaribu ya aina yake, kwa maana ya kwamba kila mmoja akitaka kuprove kile ambacho anawaaminisha watu wake. Kwa mfano tu kama sisi tuna target na malengo yetu kumaliza moja kati ya nafasi nne za juu. Kwa hiyo hatuna option, kila mara tunapotaka kutimiza target hizi, maana yake lazima tushinde kila aina ya mchezo ambao uko mbele yetu. Moja wapo ni pamoja na huu mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo maandalizi yetu yako very tough, yako strong enough kwa kuhakikisha tunaondoka na alama tatu katika mchezo huu.
Bila shaka mnaingia katika mchezo huu mkiwa na tahadhari gani? Mnakwenda kukutana na Simba ambayo imetoka kujeruhiwa, lakini nanyi imetoka kupata matokeo ambayo sio rafiki dhidi ya Namungo.
Okay. Tahadhari kubwa ambayo tunaingia nayo kwenye mchezo huu ni kwa wenzetu wametoka kutopata matokeo wanayoyapendelea zaidi kwa maana ya ushindi, na wako kwenye target zao, ni kama vile wamevurugwa kuelekea kwenye resi za ubingwa ambao ndio target yao kuu ya msingi. Lakini pamoja na hayo na sisi vile vile tumevurugwa kwa sababu target sisi ni kumaliza nafasi nne za juu, moja kati ya nafasi ambazo tunaziwania ili tuweze kushiriki michuano ya kimataifa, na hatuna matokeo mazuri kwa sababu hatukupata ushindi katika mchezo uliopita ambao sio lengo letu. Kwa hiyo tunakwenda katika mchezo dhidi ya Simba tukiwa sisi pia tumejeruhiwa na matokeo na wenzetu wamejeruhiwa na matokeo. Kwa hiyo tension hii sasa inaongeza ile vuta ni kuvute ya mechi zetu zinapokutana. Lakini ukiachana na hiyo, kihistoria tu sisi na Simba kila mechi inapokutana hatuna mechi rahisi, zinakuwa ni mechi ngumu, mechi ambazo zinaamuliwa na dakika 90 zenyewe baada ya kila mmoja kufanya matayarisho nje ya dakika hizo 90. Kwa hiyo hopeful hata mchezo huu utakwenda kuamuliwa pia na yupi amejiandaa vizuri katika mchezo huu.
Matokeo ambayo mliyapata kwenye mzunguko wa kwanza dhidi ya Simba yanawapa ubabe zaidi ya kutembea kifua mbele.
Yeah, ni moja katika mambo ambayo tunajivunia kwa maana ya kwamba tukiangalia last match sisi na Simba ambayo tulipata sare ya mabao 2-2, lakini achana na matokeo hayo, top performance ambayo tulifanya katika mchezo ule kila mmoja aliiona na alijua kabisa kwamba ni aina gani ya mechi ambayo sasa tunakwenda kukutana nayo. Inatuongezea confidence kwenye mchezo huu kwa sababu tunaingia tukiwa na mentality ya kwamba Simba ni standard yetu, kama sisi tunawaweza, tunamudu na tunaweza kucheza nao mchezo ambao unaweza kutokea matokeo ya aina yoyote ile.
Labda tueleze, COASTAL Union inaongoza miongoni mwa makocha bora haswa nchini, lakini wana uzoefu. Kocha nini hasa wanazungumza, nini hasa wanawaza wanapomuona kuelekea katika mchezo huu mkubwa?
Moja kati ya mambo ambayo Mwalimu Juma Mwambusi amewaweka wachezaji wake kikao ni kuwaeleza namna ambavyo eneo la ulinzi linafanya vizuri, eneo la kati linafanya vizuri, lakini eneo la mbele bado halija prove kwa maana ya kufanya kile ambacho anakitaka. Sasa alichowaambia eneo la striking force yetu kwamba kwa namna yoyote sasa tutengeneze nafasi nyingi, lakini tuzalishe pia magoli. Sio sasa hivi ambayo tunazalisha tunatengeneza tu nafasi lakini hatuzalishi magoli. Kwa hiyo amewaambia kina Mabad Maulid, kina Sabri Kondo, kina Bakari Suleiman, alikadhalika kina Mara Bagayoko ambao ni wachezaji wetu wa eneo hilo la striking kwamba kwa namna yoyote sasa ametengeneza mfumo wa mazoezi ambao utatuzalishia magoli ya 2+. Kwa hiyo anakwenda kujaribu au anakwenda kuonyesha mchezo huu ama mfumo huu kwenye mechi dhidi ya Simba. Amewaambia hahitaji tu ushindi, anahitaji ushindi wa 2+ kuanzia mechi ya Simba na mechi zote ambazo tunakwenda kuzicheza. Sasa hapo ndo atakuwa ameridhika yeye kwa 100% kwamba alichokianzisha kwenye eneo la backline, eneo la katikati na eneo la ushambuliaji, kwa maana ya compact ya timu sasa itakuwa imekamilika.
Nimeona kupitia ukurasa wako wa Instagram ulikuwa kwenye miongoni mwa vituo vya redio ukihojiwa. Miongoni mwa mambo ulikuwa unayazungumza ni hii 2+. 2+ kwa namna gani inawezekana kwenye mechi dhidi ya Simba? Na hii kampeni aina gani ambayo mmeamua kuja nayo?
No, tumeanzisha ama mwalimu ameanzisha kampeni ya 2+ goals katika michezo hii inayofuata Kwa sababu ya michezo yetu mingi ambayo ukijaribu kuiangalia inaonekana kama eneo letu la ushambuliaji lilikuwa haliko vizuri. Sasa kuna mambo ambayo tumeyafanyia kazi, kuna mambo ambayo tumeyatengeneza na yameshawekwa sawa. Sasa matokeo yake ni lini yanaanza kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Simba pengine unaweza kawa ndio kafara ya mchezo mingine yote. Kwa maana hiyo 2+ sasa itaanza kuonekana kwenye mchezo dhidi ya Simba na michezo mingine yote ambayo inaendelea, ndiyo sasa tutakuwa tunasema yes, Coastal Union iko vile ambavyo Mwalimu Juma Mwambusi anataka.
Tumeshuhudia kwenye michezo mikubwa watu wanapoelekea kumekuwa na hamasa. Watu wachezaji lakini pia timu nzima inatarajia kupata bonasi yoyote katika mchezo huu labda ambayo imetolewa na mdhamini.
Kwa bahati nzuri sana timu ndogo zinapokutana na timu kubwa ndio kuna utaratibu wa kuwawekea ahadi kwamba mkishinda dhidi ya hawa au mkishinda dhidi ya hawa tutawapa kiasi fulani au tutawapa nini. Coastal Union ni moja katika vilabu vikubwa sana hapa nchini. Inakutana na Simba ambaye pia ni moja katika vilabu vikubwa hapa nchini. Unapokutana na mkubwa mwenzako, kushinda ni kitu cha kawaida. Tumeshashinda dhidi ya Simba mechi nyingi sana kwa miaka mingi sana katika historia ya vilabu vyetu hivi viwili. Kwa hiyo si ajabu leo Coastal Union kumfunga Simba kiasi kwamba tutengeneze hamasa fulani hivi au tutengeneze labda aina fulani hivi special treatment kwa ajili ya mchezo huu. Hapana. Tunaurigadi mchezo wa Simba kama mchezo mingine yoyote na tunautazama mchezo wa Simba kama ilivyo umuhimu wa michezo mingine, kuwa huwa tuna mazingira ambayo tunatengeneza kwa wachezaji wetu, kwa maana wakishinda wanapata bonus zao. Basi vile vile pia itakuwa na mchezo huu wa Simba kama ilivyo mchezo mingine yoyote. Viongozi wetu bahati nzuri huu mtindo wa bonus hawaufanyi kwa mechi moja moja kubwa kubwa fulani hivyo zinazoonekana kuwa kubwa. Hapana. Wamekuwa na utaratibu mzuri ambao unawafanya wachezaji wawe motivated, kwa maana kila wanapofanya vizuri basi wao kuna namna huwa wanaangalia wachezaji wetu baada ya hao kufanya vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa hayo mazuri, na hata mchezo huu pia kama watashinda kama ilivyo walivyoshinda dhidi ya mechi nyingine, basi pia watafanywa kama ambavyo tunawafanyia katika michezo hiyo kwa mchezo huu dhidi ya Simba.
Timu ipo Arusha, lakini idadi kubwa ya mashabiki wanatoka nje ya maeneo mbalimbali. Kuna utaratibu gani wa mashabiki kutoka pale Tanga kufika hapa Arusha?
Tunavyozungumza sasa hivi tayari kuna mabasi mawili ya mashabiki kutoka Tanga ambayo yataondoka siku ya tarehe 28 usiku na yataingia hapa Arusha siku ya tarehe 1 asubuhi. Tutakuwa na amsha katika jiji la Arusha, kwa maana kupita kila kona ambayo tunajua hii ni ya wana Arusha kwa ajili ya kuongeza hamasa kwa mchezo huu, lakini pia kuwaaminisha wana Arusha, kwa sababu huu mchezo tumeudedicate kwa wana Arusha kwa sababu ndio mchezo wetu wa mwisho kucheza katika uwanja wa Shamri Abeid. Baada ya kutupokea vizuri, baada ya kutupa ushirikiano wa kutosha, tuwape zawadi gani wana Arusha? Tumewaletea mchezo huu Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club ili tuondoke hapa tukiwa tumekonga nyoyo pia za wana Arusha kama ambavyo wao wamekonga nyoyo zetu kwa kutuunga mkono.
Tunapotaja majina ya wachezaji mmoja mmoja ndani ya Coastal Union, hatuwezi kuacha kutaja ubora wa mlinda mlango wenu.
Yes.
Amekuwa imara zaidi, amekuwa bora kwelikweli. Lakini tumeshuhudia kumekuwa na baadhi ya timu nyingi hususan hata hizi kubwa kwa kubwa zinakuelekea katika michezo, unakuta labda kuna kama hali ya pressure ambayo haijitengeneza sio tu kwa Simba, aidha hata kwa Coastal Union. Hili kwenu lipoje?
Kusema kweli sisi pressure za wachezaji sio tu kwa goalkeeper, mabeki wetu pamoja na washambuliaji wetu, hakuna pressure kwa sababu wao wanajua wanachezea klabu kubwa, wanachezea klabu kongwe, wanaichezea klabu ambayo ina watu karibu kila eneo la nchi hii. Kwa hiyo hawana pressure aina yoyote ile. Wao wanajua kabisa Coastal Union anapocheza na Simba, basi ni mchezo wa vilabu viwili vikubwa vinakutana. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, labda pengine ungehoji pressure za baadhi ya wachezaji wa Simba wanapokutana na Coastal Union, na ndio always iko hivyo, kwa sababu watu yes, wachezaji wa baadhi ya, sio tu baadhi ya wachezaji, yani hivi vilabu hivi vya Tanzania, Simba, Yanga, Azam, wanapojiandaa kucheza na vilabu vingine ni tofauti. Inapokuja kwamba unajiandaa kucheza na Coast inakuwa ni kitu tofauti pia. Kwa hiyo labda ukiwaambia wao wana hii kitu inaitwa pressure ya aina gani ya kukutana na Coast, wanaweza wakakwambia. Lakini so far kwetu sisi tunaona ni mchezo wa kawaida kama ilivyo michezo mingine yote.
Tumalize na neno lako kwa mashabiki wa Coastal Union.
Wana mashabiki, wana Mangush, wana Coastal Union, mchezo huu ni muhimu sana kwetu kwa sababu tupo katika eneo ambalo si zuri, kwa sababu tupo katika nafasi ya 8. Tunahitaji kwenda katika nafasi ya 6 tukishinda mchezo huu.
Na baada ya hapo tutakuwa na kazi ya ku step up ama ku top up hizo alama zetu ili tufikie sasa kuingia katika nafasi ya 4. Ni kazi ngumu, kazi kubwa na kazi ambayo itakiwa ianze kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa wingi tujitokeze, uwanja ujae, tutoe vibe ili kila mwana Coastal Union aone kabisa kwamba yes, timu hii ina watu na watu wenyewe wako tayari kwa ajili ya kuipa support timu yao. Okay.